Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kwenye kipindi chetu kama hichi cha Jumapili, darasa lililoasisiwa na ndugu zetu wa Tisona, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awazidishie. Huwa kabla hatujaanza twaombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wenye matatizo tofauti tofauti, shida tofauti tofauti, majanga tofauti tofauti, hamu, ghamu, dhiki, balaa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Kila mwenye balaa Mwenyezi Mungu amuondolee balaa yake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wenye migogoro ya ndoa Mwenyezi Mungu awape suluhisho la kudumu. Wamezoachana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusulihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajalie wajifungue salama salimini. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awastiri aibu zao, awanyanyue daraja zao, awatakabalie mema yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Kawaida katika usomeshaji au usomaji wa somo la fiqihi, wana tabia ya milango fulani utaipata kwenye sehemu fulani, milango fulani inatajwa kwenye milango fulani. Kwa mfano, ukimaliza masala ya swaumu ndio utakuta kuna masala ya kuzungumzia itikafu. Ukimaliza masala ya hija ndio utapata masala ya udhiya, kwa mafungamano baina hivi vitendo viwili. Itikafu imewekwa baada mlango wa saumu kwa sababu ni uzuri mtu akikaa itikafu akae na yeye amefunga, bali kwa baadhi ya wanazuoni haiswihi itikafu ile ukiwa umefunga, lakini baadhi ya wanazuoni kwao yaswihi hata kama hukufunga. Lakini dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tufanye sana khairi, waf'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni khairi. Na khairi bora isiwe imethibiti katika sharia kuwa hii si khairi, lakini lolote halipingani na sharia na lina uzuri litakukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaruhusa kufanya. Niwape kawaida moja, atarku, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutofanya jambo si dalili ya kisharia kuwa haifai. Haimaanishi kuwa watu wamepanga waketi itikafu wiki au mwezi kwa ajili ya kuelimishana. Seme Mtume alifanya na maswahaba, si dalili ya kuwa Mtume hakufanya, ni dalili ya kuwa haifai. Mtume amekataza ni dalili ya kuwa haifai. Huwezi kumwendea mtu asomesha usulul fiqh ukamwambia Mtume alisomesha usulul fiqh. Huwezi kumwendea mtu usomesha balagha ukamwambia Mtume alisomesha balagha. Huwezi kwenda mtu usomesha ulumi tafasir, ulumi mustalah alhadith umwambia Mtume alisomesha mustalah alhadith. Atarku, kule kuacha, sio dalili ya kuwa haifai. Bal Kukatazwa ndio dalili ya kuwa haifai. Sasa katika kuwa Muislamu yatakiwa sana awe na istithmar katika taa na katika ibada, kuinvest katika mambo ya taa na mambo ya ibada. Angalia ni kheri gani waweza kuifanya, ni ibada gani waweza kuifanya, ni taa gani waweza ukaifanya, ili ujiongezee. Na katika jambo ambalo kwamba limewekwa ni al-i'tikaf, ni kukaa itikafu. Makusudiwa ya itikafu si wewe uweko msikitini kama wewe, ni moyo wako uweko kwenye ibada, ndio malengo ya itikafu. Sasa ule msikiti uwe ni sehemu unaweza kukusaidia, ni chombo chaweza kukusaidia na wewe moyo wako, sio wewe ukatizia itikafu saa zote piga simu, bwana kuna simiti hapo bandali 10, kuna sijui nini 10. Si haramu, lakini moyo wako ukatikia katika ibada zaidi kuliko ukatikia kwenye masala ya biashara, ambayo si haramu kufanya biashara, ila msikitini tumekatazwa kufanya biashara. Mtume swalla sallam asemaje? Ukisikia mtu yuauza msikitini, basi mwambieni la arbaha Allahu tijaratak, Mwenyezi Mungu asiitie faida biashara yako. Sasa lengo ni moyo ujifunge katika taa, katika ibada, imma katika tasbihi, imma katika tahlili, imma katika dhikru Allahi, imma katika sala ala rasulillahi, imma kusoma Qur'ani, imma kusikiliza mawaidha au kuedhea watu. Lakini ni nini maana ya itikafu? Itikafu ni kujilazimisha na jambo maalumu na kuliekelea lile jambo, ukaliekelea wewe, umejilazimisha na ukawa umo ndani ya lile jambo, na kuizuilia nafsi yako katika jambo kama lile, manake ukawa hutoachana nalo. Kwa mfano, kuna watu wao siku zote ni siasa. Mathalan, tofauti ya Kenya na Tanzania ni kwa Tanzania wakimaliza uchaguzi siasa imemalizika, lakini Wakenya wataanza siasa kuanzia wamalize uchaguzi, waendelea na siasa siasa siasa, badala ya kuendelea na maendeleo wao huendelea na siasa, ni kupiga siasa tu domo, huyu hafai, huyu hufaa, huyu tutafute mwingine, badala ya kuangalia huyu aliyoko tutamfanyisha kazi namna gani, tutamwajibisha namna gani, au tumtoe kwa njia gani. Lakini la kinyume. Na katika siasa moja ilofeli ndani ya siasa ya Kenya ni kuwa hakuna umarufuku mtu kuzungumza siasa wakati si kipindi cha siasa. Ingekuwa tumefaulu sana. Sasa nataka tu kutoa mfano. Sasa hii ndio ambia yani wameketi itikafu katika siasa wa Kenya. Ninapofasiri ni kujilazimisha mtu na kitu na kuwekelea katika kile kitu, yani amewekelea mwelekeo wake, yani vision yake ni hapo tu yeye, topic yake ni hapo tu yeye. Wa habsu nafsi alayhi, na kuifunga nafsi yake katika jambo kama hilo. Na ndio kaona neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia katika Suratul Arafi, yakufuna ala asnamin lahum, yani wao walikikaa katika wale saa zote ni habari za masanamu tu, wao ni masanamu yao tu, saa zote masanamu masanamu masanamu. Na katika Suratul Anbiya Mwenyezi Mungu alipozungumza wale waliposema ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun, vinyago mwaketi itikafu hivi vinyago gani? Yani masanamu gani mnaowakalia itikafu? Yani mnakaa na wao saa zote, nyinyi mko na wao tu. Na kwenye Suratul Baqara aliposema wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi, msistarehe na wake zenu Mukiwa mumekaa msikitini, muko ndani ya misikiti, haifai. Wengine wakatwambia kwamba itikafu al-iqbalu ala shay, ni kuliekelea jambo, walihtibasu fihi, na kujifunga. Min akafa ala shay, yani amejifunga katika jambo. Ai idha aqbala alayhi muwadhiban, hali ya kufuza, yani dub dawam, siku zote yeye. La yasrifu an wajhihi, hapondoki, haondoki yeye, ni hapo tu, siku zote ni hapo tu. Ndio pale nikawapa mfano wa siasa ya Kenya. Siku zote wanasiasa ya Kenya hawana stori nyingine, ni hapo tu, ni siasa tu. Na ndio ukaona katika lugha ya Kiarabu yule ambaye kwamba siku zote yuko msikitini na yuwafanya ibada huambiwa akifun au mu'takifun. Fulani bwana, uko wapi? Akifun fil masjid au mu'takifun fil masjid. Maana ukienda msikitini utamkuta yeye saa zote ni msikitini. Na wengine wakasema huwa almaqamu, huwa almuqamu walihtibas, ni kukaa sehemu na kujizuilia sehemu hiyo. Wengine wasema alinqita'u lilibada fil masjidi muddata muayyanan, ni kukatika kwa ajili ya ibada msikitini, lakini kwa muda maalumu. Ile ndio ambiwa wewe umekaa itikafu. Wengine wakasema lubthun ni kuilimatiza. Kuilimatiza ni kukaa kwa muda. Saimin, aliyefunga, fi masjidi jamaatin, katika msikiti ambao waswaliwa jamaa, biniyatin, kwa nia maalumu. Wa tafrighi alqalbi, na kupwekesha moyo, an shughuli dunia, uwe hauna shughuli ya dunia, moyo haukushughulika na mambo ya dunia, umeshughulika na akhera tu. Wa taslimi nafsi, na kuisalimisha nafsi yako ila almaula, kumsalimishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe lililokuweka ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna mambo mengine, sio ketizie. Na haya utayakuta watu wamekwenda Maka, wamekwenda Madina, wako msikitini, huzungumza, tukitoka bwana tupitie pale dukani. Ya akhi, wewe uketizie itikafu, tupitie dukani, tupitie dukani. Wewe sasa pitia kwa Mungu. Haya ni makosa sana hutokea. Mimi huambia sana mtu akaenda Saudia, usikubali kutumwa, sijui nataka kutuma pete, nataka kutuma nini, mwambie bwana mimi siendi madukani, mimi ndo msikitini. Kama nataka kunituma msikitini nitume, wataka kunituma nikusome dua, nikuombee dua, mimi niko tayari, lakini mambo kuomba sijui ukaenda dukani sijui. Kwa hiyo itikafu katika lugha ni kujilazimisha na jambo, na katika sharia mukthun makhsusun ni kukaa sehemu maalumu, na haiwi la msikitini. Kuna tofauti ya musalla na msikiti. Musalla ni sehemu imejengwa kwa ajili ya kuswaliwa, lakini ardhi yake haikuwekwa wakfu lillahi taala, hii yaitwa musalla. Ama ardhi ikiwekwa ni wakfu lillahi taala, hii huitwa musalla, huitwa masjid. Sasa musalla hakuketiwi itikafu wala haifai kuswaliwa Ijumaa. Ama msikiti una hurma zake. Musalla waweza kuingia mwenye janaba, wanawake wenye hedhi waweza kuingia, na ndio ukaona watu wengine hujenga musalla hawajenge masjid kwa kurahisishia wanawake waweza kuja pale wakakaa wakasikiliza mawaidha wakasikiliza darasa, hata kama uko kwenye hedhi, kwa sababu si msikiti. Ama msikiti haruhusiwi kukaa mwenye hedhi au mwenye janaba. Ila tu siku hizi kumekuwa na watu kwa kupenda senti, mtu atajenga msikiti akwambia mmejenga msikiti juu ni nyumba. Sijui ameitoa wapi fikira hii. Na kawaida msikiti huwa ni ardhi iliyowekwa wakfu, ikianzia pale palipoanza msikiti mpaka mbinguni, ni haki ya Mungu, hufai kujenga nyumba. Ehe, waweza kujenga nyumba mpaka ghorofa 100. Baada ya ghorofa 100 ukajenga msikiti, sawa, haina neno. Lakini ukianza chini msikiti, juu hufai kujenga nyumba. Kila kijengwa cha juu ya nyumba, sasa watu watastarehe juu ya msikiti. Na mimi si baada ya kumpa lawama ule alojenga msikiti, humpa lawama wale wakodishao juu ya msikiti. Sijui nani aliwapa idhini Waweze kuingia choni juu ya msikiti, waweze kustarehe mume na mke, waweze kukaa na janaba juu ya msikiti. Madhambi matupu wajipatia, ni dhambi. Hukumu liitikaf, kukaa itikafu huwa sunna ila ukijilazimisha. Asli ya itikafu ni sunna, lakini haiwi ila kwa nia, nia maalum. Na itikafu ni qurba la kuikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao Mtume swalla sallam alikidumu nalo hili mpaka amekufa. Na imekuja katika aya, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi, tumejalia hii Alkaaba mathaba yathibuna ile, yani watu huikimbilia. Mathabatan linnasi wa amna, na hupata amani, hakuna endrao Maka akawa na hofu. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, swalini hapo, jalieni ndio sehemu ya kuswali, yani mwaswali hapo sehemu kwa kusudia hiyo sehemu. Na ndio ile hadithi ukaona laana Allahu alyahuda ittakhadhu qubura anbiya, walitukua haswali kaburi ndio sehemu ya kuswali. Yani si twaswali kwa ajili ya kaburi. Hakuna Muislamu aswalio kwa ajili ya kaburi. Hata kama kuna kaburi hatoswali kwa ajili ya lile kaburi. Ittikhadh ni kujalia sehemu kwa lengo, ndio ittikhadh. Unaona? Ndio katika Surat Al-Kahfi asemaje, lanattakhidhanna alayhi masjida, ile sehemu waliokuwa wao tutajalia ile ile sehemu ndo tujalie ni msikiti. Sasa Mtume swalla sallam asema laana Allahu al-yahuda ittakhadhu qubura anbiyaihim, walitukua yale makaburi ndio sehemu ya kufanyia ibada, sio kujalia ndio msikiti. Mayahudi hawana msikiti, msikiti wa Waislamu. Unaona, ndio kaona Mwenyezi Mungu alisemaje, la huddimat sawami'u wa bi'un wa salawatun wa masajida. Unaona amezitaja nyumba za kuabudu Mayahudi, Manaswara, Wakristo. Umeona masjida ile si msikiti, ni masdari ya makano sujud, yani wao lile kaburi ndo hulienda kulisujudia, henda wakaomba pale kaburini, lengo ni kwenda kwa lile kaburi la mitume. Sasa ndo Mwenyezi Mungu asema antahira waahidna ila Ibrahima wa Ismaila antahira baitia, itahirisheni nyumba yangu, litaifina, kwa wenye kutufu, walakifina, na wenye kuketi itikafu, warukai sujud, yani itahirisheni na kila uchafu, itahirisheni na kila itikadi, itahirisheni na kila ubaya. Na Mwenyezi Mungu akasema tena, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi tilka hududullah fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allakum yattaqun, la'allahum yattaqun. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na sehemu maalumu msikitini akiketi itikafu. Imepokewa ana sehemu maalum. Abdullah bin Umar, hadithi iliyokuwa katika Sahih Muslim, asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan. Qala Nafi wa qad arani Abdullah radhiyallahu anhu al-makan alladhi kana ya'takifu fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min al-masjid. Asema Abdullah bin Umar alimuonesha haswa ni hapa Mtume alipokuwa akiketi. Hapa tupata dalili ya kuwa ni muhimu uwe na mahala maalumu pa kuketi itikafu, na ni kawaida sehemu yoyote yatakiwa uwe na mahala maalumu, isiwewe hujijui wakaa wapi. Sayyidatuna Aisha asema radhiallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yatakifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah.
Thumma atakafa azwajahu min ba'dihi, Mtume alikiketi itikafu mpaka akafa, hakuacha itikafu. Kisha wake zake wakaendelea nayo ile itikafu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa utaona hizi hadithi namna gani yatuonesha umuhimu wa kuketi itikafu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiketi itikafu. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa asema, man masha fi hajati akhihi, mwenye kwenda kwa lengo la kumkidhia mwenzake haja, kumsaidia, kumtatulia, kana khairan lahu, ni bora kwake yeye, min i'tikafi 10 sinin, kuliko kuketi itikafu miaka 10. Yani wewe kwenda kumsaidia mwenzako shughuli yoyote ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko itikafu msikitini wake miaka 10. Wa man itakafa yawman, na mwenye kukaa itikafu siku moja tu, ibtighaa wajhi llahi azza wa jalla, huna lengo, umeketi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, ukasema leo kesho sina kazi, mimi ndazunguka itikafu msikitini. Ja'ala Allahu bainahu wa baina nari thalatha khanadiqa, Mwenyezi Mungu hujalia baina yake na baina moto umbali. Asema kullu ya khandaq, yani khanadiqa ni jamu ya khandaq, khandaq mashimo. Kullu khandaqin ab'adu ma baina alhafiqaini, iko mbali, yani shimo hili lile mpaka mbali sana. Yani hii ni kinaya kuonesha utakuwa mbali sana na moto, yani wewe ni tabu kuingia motoni. Na katika riwaya nyingine, man itakafa ashran fi Ramadhan, mwenye kukaa itikafu siku 10 katika Ramadhani, kana kahajjataini wa umrataini, huwa thawabu zake kama kwenda hija mbili na umra mbili. Usililie watu enda umra tu, mimi siwezi. Weka itikafu pia uwezi. Na mimi ndo nikawa nasema maskini Waislamu hivi sasa kila mmoja ataka kutukua livu, lakini Ramadhani ikija hakuna atukua livu. So kwambia mimi tamani uketi itikafu lakini kwa kazini, ungetukua livu Ramadhani? Tukua livu Ramadhani upate nafasi ya kuwa wewe utapata nafasi ya kuwa free kufanya ibada. Na hapa yatuonesha dalili ya kuwa hata wanawake watakiwa waketi itikafu kama tutakavyokuja kuelezea. Kuna mara moja Mtume swalla sallam hakuwahi kukaa katika Ramadhani, lakini akailipa katika mfungo wa kwanza. Nini hukumu ya kuketi itikafu? Anasema hukumu ya itikafu huwa ni lazima akiweka nadhiri, lakini asli ya itikafu haiwi lazima. Yani la mtu akaweka nadhiri, yani bimaana nadhiri kwa maana kuilazimisha, si lazima amenena nimeweka nadhiri. Wajua watu wengine wana kuweka nadhiri mpaka useme nimeweka nadhiri. Pale usemapo lillahi alayya an af'ala kadha, nimejilazimisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mimi nifanye jambo kadhaa. Sasa pale unaposema lillahi ana atakifa, si lazima useme Kiarabu. Yaani ukasema nimeilazimisha nafsi yangu kukaa itikafu siku moja, lazima masaa 24 wa msikitini, masaa 3. Na ndio uzuri mtu akiingia msikitini pale kutaka kuswali atie nia, lillahi alayya an atakifa fi hadha almasjid muddata iqamati fihi, yani nimeweka nadhiri kukaa itikafu au nimejilazimisha nafsi yangu kukaa itikafu hapa msikitini kwa ule muda nitakao kuwepo. Ile itikafu yako itakuwa ya lazima, thawabu zake ni nyingi kuliko itikafu ya sunna. Mandubun, itikafu ni sunna na ndio asli, na katika kumi la Ramadhani la mwisho ni sunna zaidi. Ni karaha kuketi itikafu mwanamke kukaa itikafu bila idhini ya mumewe.
Ni mkaraha kuketi itikafu peke yake ikiwa amepewa idhini na mumewe, lakini ikawa mume hako. Lakini inkanat min dhawati lhaia, ikiwa ni katika watu ambao kwamba ni wenye pambo, yani bado atamanika, lakini na hakuna fitna. Ikiwa hakuna fitna ni karaha kuketi bila mume, ni karaha. Haramun maa siha, ni haramu lakini husihi ile itikafu, lakini upata madhambi kuketi bila idhini ya mume, au mume amempa idhini lakini atatongozwa. Lazima wale walioko msikitini waenda msikitini watamtongoza tu. Ni haramu. Usiende kwa sababu sasa ni haramu kwenda msikitini ukijua utatongozwa. Je, kwenda Letter House? Mimi sina nia mbaya. Hebu wanawake nisikilizeni kwa makini. Ni haramu mwanamke kwenda kukaa itikafu msikitini akijua atatongozwa. Narudia tena, ni haramu mwanamke kuketi itikafu msikitini ikijua atatongozwa. Yaani kutongozwa kwake ni kwa ajili ya kule kukaa. Je, kwenda Letter House? Lakini mimi sikwenda kutongozwa. Ukiwa wajua sehemu utakaokwenda itasababisha utongozwe, ni haramu kwenda. Na ni haramu kukaa itikafu, lakini tumesema hii akenda bila idhini ya mume au kwa idhini ya mume, lakini kukaa mume amemruhusu, lakini kule msikitini kuna fitna, aweza akatongozwa au atakuwa atapambana na watu kusengenya, ni haramu. Lakini akienda itikafu yake itaswihi. Ni haramu na haiswihi ikiwa atakaa itikafu na yeye ana hedhi au ana janaba. Itikafu kwa kuwa ni ibada ina sharti zake. Katika sharti zake ya kwanza ni kuwa na nia. Lazima utie nia kwa sababu itikafu ni ibada, na Mtume swalla sallam atuambia innamal a'malu binniyat. Pili, an yakuna fi masjidin khalisil masjidiyya, kama tulivyoelezea, ni shati mahala tujue hapa ni msikiti 100%. Mahala hujajulikana ni msikiti au ni sehemu tu imejengwa watu waswali, ni muswala, haifai itikafu sehemu kama hiyo. Lazima ni sehemu imekusudiwa msikiti. Sharti ya tatu, allubthu fihi fawqa tumaninati sala, lazima kupatikane kukaa. Sifai mimi, haitoitwa itikafu mimi ati nimeingia naenda kutukua kitu kiblani nitoke. Lazima nisimame, hata kama ni kwa kadiri ya dakika moja tu nitapata thawabu za itikafu. Au nitazunguka zunguka ndani, mfungue dirisha hili, mfungue dirisha hili, ile kama umesimama. At-taharatu anil hadath al-akbar, sharti ya nne ni lazima usiwe na janaba, usiwe na hedhi, asiwe na nifasi wanawake hawa. Al-aqlu, ni lazima anayeketi itikafu awe na akili. Mwendazimu haiswihi itikafu yake. Na akipatwa na wazimu alikuwa na akili yake, lakini akashikwa na wazimu akiwa msikitini, hubatilika ile itikafu. Alislamu, lazima awe Muislamu. Kwa hiyo ikiwa si Muislamu, kafiri, haiswihi. Naam, baadhi ya madhhabi kama Abi Hanifa yafaa kwa mwanamke kuketi itikafu, lakini akiainisha mahala fulani katika nyumba yake kwamba hapa hapafanyiwi jambo lolote ila kwa ajili ya swala mathalan. Na ndio ukaona nyumba za zamani zilikuwa zina sehemu, chumba au sehemu maalumu, hapo hapafanyiwi lolote mpaka swala tu, atakaye kuswali atakwenda hapo. Kwa nini?
Kwa kupatiliza madhhabu ya Abi Hanifa kwamba mwanamke aweza kukaa itikafu nyumbani, lakini ikiwa ile sehemu iliainishwa hapa ni sehemu ya kuswali tu, hapa kufanyiwi jambo lingine. Kwa kupatiliza ili wanawake waweze kupata thawabu wakiwa majumbani, aweze kuketi itikafu mwenyewe, atakuleta dhikri zake akakae pale akatiana na itikafu, atapata thawabu za itikafu maadamu pameainishwa na hii kwa mu'tamad ya madhhab ya Abi Hanifa. Tumenena sharti ya mwisho ni Uislamu, kafiri hafai kukaa itikafu. Suala, je, asokuwa Muislamu afaa kuingia msikitini? Naam, kwanza iwe ni kwa sharti ya apewe idhini na Waislamu, kisha iwe ita amnul fitna, na waingie kwa heshima, sio waingie mapaja wazi, makwapa wazi. Kwa hiyo ni lazima itikafu ipatikane ndani ya msikiti, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Na haikupokewa kwa Mtume swalla sallam aliwahi kuketi itikafu isiyokuwa msikitini. Na kama tulivyonena, tulivyozungumza, hupati itikafu kwa kuwa uko msikitini bila nia. Watu wengi utakwenda msikitini, utakusikiliza hutuba ya Ijumaa, tia nia itikafu. Utaka kusikiliza darasa, tia nia itikafu. Tena tatmiman lilfaida, kukamilisha faida. Kuna darasa baina magharibi na isha. Kwa wale wendao darasani magharibi na isha, usitie nia itikafu tu, tia nia kuingojea na swala isha. Kwa kuwa wewe uko msikitini waingojea swala isha, waandikiwa wewe waswali kuanzia baada magharibi mpaka isha. Swala ngapi utapata hapo? Ni thawabu ngapi za kuswali? Una thawabu ya kusikiliza darasa, una thawabu ya kukaa itikafu, una thawabu ya kungojea swala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, antum fi sala man tadhartum sala, nyinyi mwahesabiwa maswali maadamu lilowafunga nyinyi ni kuisubiri swala. Suna za itikafu ni nyingi sana, miongoni mwao an yakuna fi jami'in, iwe ni sehemu huswaliwa Ijumaa, ni bora zaidi. An yakuna yawman kamilan, ni uzuri ukae itikafu siku kamili, na tukinena siku kamili kwa maana 24 hours, siku na mchana au mchana na usiku. An yakuna swaiman, ni uzuri ukikaa itikafu ukae na wewe umefunga, ni uzuri, si lazima. An yukthira min adduai wa dhikri wal ibada, kithirisha dua, dhikri, ibada, swala ya Mtume swalla sallam, istighfari, zote zinaingia katika dhikri. An yandhurahu, ni uzuri uifanye ile itikafu yako ya nadhiri, liyuthaba alayhi thawaba alfardhi, upate thawabu za faradhi ni nyingi kuliko thawabu za sunna. Mwenye Zubad anasema sunna itikafu ni sunna, wa innama yasihu innawa, husihi akitiania bilmasjidi, iwe ni ndani ya msikiti. Almuslim awe muslim, baada an thawa, baada ya kukaa, lau lahdhatan, japokuwa ni muda mfupi. Wa sunna yauman yakmulu, na ni sunna siku nzima ikamilike, yani usiku na mchana. Wa jami'un, na iwe katika msikiti wa Ijumaa. Wa bisiyami afdalu, na ni bora ikiwa amefunga. Ehe, tueleze masala hapa. Mtu ameingia msikitini akanuilia itikafu, lakini baada ya kuingia msikitini akanuilia itikafu akatoka, Kisha akarudi tena katika msikiti. Fahal yanu ile itikafa maratan ukhra am takfihi niyatul ula? Mimi nimeingia msikitini nikanutia ni itikafu, nilipofika mlangoni nikasoma dua ya kuingia msikitini, piga bismillah, nikamswalia Mtume swalla sallam, nikamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikasoma ile dua ya kuingia msikitini, nikatia nia itikafu, ndo nikaingia. Uzuri usimame pale msikitini pale wakati wa kutia nia, simama utie nia, yani kwa moyoni, si lazima useme nawaitu litikafa, moyoni kwamba wewe umeketi umetia nia itikafu. Lakini baada ya muda kidogo ukatoka. Je, ukirudi utatia nia tena? Kuna tafsili. Saa ingine huwa hakutia nia mimi nitaketi itikafu muda fulani. Mmetia nia tu kuketi itikafu, itlaqi hii yaitwa nawaitu litikafa fi hadha almasjid khalas lillahi taala. Muda gani? Sikusema. Yani kwa moyoni, jamani, nisiseme nawaitu ukasema ule hulazimisha watu kusema nawaitu. Si lazima kusema nawaitu, ni uzuri kule kusema nawaitu kwa ajili ya kujikumbusha kwamba wewe umenuilia jambo fulani. Na utaona watu wa wakali wakisikia sisi uelezea aniyatu qasdu shay muqtarina bi fi'lihi wa mahalluha alqalb wa talaffudhu biha sunna. Sema nyu lazimisha, haifai. Tumesema ni sunna, ni uzuri, yani kwa sunna kwa maana ni uzuri. Na utasikia mtu bwana, mimi mara hii nimetia nia, mwambie mbona umetaja, si ndio ile ile nawaitu? Sema mimi nimetia nia na nia mara hii nitakwenda mahala kwenye jitimai, na nia mara hii nitaanza darasa msikitini, na nia Ramadhani hii, mwambie kutamkania ni bid'a. Ye hajatamka kuwa ni lazima, lakini amejikumbusha sasa. Sasa saa ingine hutiliki muda, hakutaja muda maalumu, na saa ingine hutaja muda maalumu. Sasa mimi nitaketi itikafu hapa angalau nusu saa. Sasa akitoka kabla nusu saa, akirudi ile nia itamchukua, lakini hakusema ataka muda gani. Na saa ingine huwa ile nia ya itikafu ya nadhiri, na saa ingine huwa ni si ya nadhiri ya hivi hivi. Anaposema nimetia nia kuketi itikafu, basi muda gani hakusema, hakuifungamanisha. Tutatizama ikiwa alitoka katika msikiti na nia yake ni arudi. Kwanza wewe umetoka kwa lengo gani? Mimi nilikuwa nimetoka. Una nia kurudi? La, nilikuwa si nia yangu sikurudi. Italazimu atie tena nia itikafu. Ama sawa alitoka kwa dharura au alitoka tu hivi hivi, madamu alikuwa hana nia ya kurudi msikitini na ile itikafu yake hakuifungamanisha na muda maalumu. Yeye ameingia tu msikitini akasema, hata nikae itikafu na mimi angalau huu muda nilioko. Mara akatoka, akirudi lazima arenew ile nia. Ama akitoka na huku nia yake ataka kurudi, haimlazimishi kutia, haimlazimu kutia tena nia. So ile nia yake ya kurudi bado yamuendeleza kwamba wewe ukirudi automatically waingia kwenye itikafu. Thaniyan, idha lam yutliq al-itikaf bal qayyadahu bimuda, mmetiania kuketi itikafu siku nzima leo au wiki nzima au siku tatu, siku tatu au mwezi, lakini hakushartiza kwamba zile siku tatu za kufuatana. Yeye amesema tu siku tatu, mmetiania kuketi itikafu siku tatu, mmetiania kuketi itikafu wiki, mmetiania kuketi itikafu mwezi, lakini hakusema za mwezi mfululizo. Yani apendelea mwezi siku 30. Tutaangalia anapotoka kwa ajili ya dharura, kama kwenda kujisaidia haja kubwa, haja ndogo, hatotia tena nia akirudi, kwa sababu ametoka kwa jambo la dharura. Hata ikawa ule muda ni mrefu, mathalan ametoka kwenda chooni tu, pale nje akapata mtu akamzungumzisha, haina neno, akirudi anaendelea.
Ama ametoka si kwa haja, na yeye ana nia ya kurudi wakati alipotoka, yani hakwenda choni, lakini ametoka nia yake atarudi, haimlazimu istinafu nia, kutia tena upia ile nia, maadamu alipotoka yuenda, nenda hapa mara moja nitarudi. Yeye ametia nia itikafu siku 3 mfululizo, wiki mfululizo, mwezi mfululizo, lakini akasema wache natoka mara moja, nenda hapa nitarudi. Akirudi si lazima tena atie nia. Ama akitoka na nia yake hatorudi, akirudi ni lazima atie tena nia upya. Ehe, mimi nimeingia msikitini kuswali, nikiingia nikasahau kutia nia itikafu. Nilipotia nia nimeposahau kutia nia nikaingia kwenye swala. Je, naweza kunuilia ndani ya swala? Naam, yafaa, sababu swala haivunjiki kwa nia. Swala usalam, bado nipo. Ni mtu alipiga simu. Mtu ameingia msikitini akasahau kutia nia ya itikafu. Aliposahau kutia nia ya itikafu, akaanza kuswali Allahu akbar. Ndani ya swala akakumbuka, mimi sijatia nia ya itikafu. Tia hapo hapo ndani ya swala, sema nawaitu litikafu, yani kwa moyoni, nimetia nia uketi itikafu hapa msikitini. Na kama ni ya nadhiri, itabidi nadhiri huwezi kutia nadhiri haitiwi kwa moyoni, haiwi nadhiri mpaka uitamke. Yani mtu mathalan mimi kumbe moyoni nasema nimeweka nadhiri kufanya jambo kadhaa kadhaa, sikulitamka, halijawa nadhiri. Sharti ya nadhiri lazima atalafudh, utamke, useme nimeweka nadhiri, mgonjwa wangu akipoa, mimi nikipoa, mimi nikirudishwa kazini, sharti uitamke. Lakini kwa moyoni moyoni ukisema nimeweka nadhiri kwa moyoni, nimeweka nadhiri kitokea jambo kadhaa nitafanya kadhaa, kwa moyoni haiwi nadhiri. Nadhiri lazima uitamke. Sasa ikiwa atakutia nia itikafu tu na yuko ndani ya swala, aweza kutia nia tu kwa moyoni, yani nimenuilia kukaa itikafu hapa msikitini basi, au muda mimi niko ndani ya msikiti. Ikiwa ni nadhiri atatamka, haivundi nadhiri, haivundi swala. Hutotamka ile nia, kwa sababu kuweka nadhiri si kutia nia. Mwanzo utatia nadhiri, utaweka nadhiri, yani lillahi alayya an atakifa fi hadha almasjid, nimeilazimisha nafsi yangu kukaa hapa msikitini, kwa Kiarabu, usiseme kwa Kiswahili. Kisha ndo utie nia, nawaitu litikaf almandhur fi hadha almasjid, kwa moyoni. Itikafu ina mambo ya batilisha. Wazimu hubatilisha itikafu, kupotewa na fahamu hubatilisha itikafu, kulewa, lakini almutaaddi, ukakusudia kulewa ndani ya msikiti utabatilisha itikafu. Hedhi hubatilisha itikafu, nifasi hubatilisha itikafu. Aridda, kutoka katika Uislamu hubatilisha itikafu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kadhalika aljanaba allati tufattiru saima min jima'in wa istimna'in, janaba linaomtanguza linaomharibia mwenye swaumu, yani janaba la kukusudia. Wewe ukakaa msikitini ukafanya master pool, masturbation, au ukazungumza na mke wako maneno mpaka ukatokwa na manii, swaumu imebatilika na itikafu yabatilika. Alkhuruju min almasjidi, kutoka msikitini bila ya udhri, bila udhrin, bila ya udhuru wowote, mwili wako wote, pamoja na kujua kwamba wewe hufai kutoka. Wewe umeka mathalan umesema mimi nitakaa itikafu mpaka alfajiri kuanzia sasa, hii ni saa 3:30, hufai kutoka mpaka alfajiri. Ukitoka na wewe wajua hufai kutoka, ukakusudia pamoja na khiari, hukulazimishwa, hakukuja sale, hakuja zimba, hakukuja mafuriko, wewe mwenyewe umeamua kutoka. Ukirudi ni lazima uanze tena upya. Ehe. Mtu ameweka nadhiri kukaa itikafu siku 3 mfululizo au wiki mfululizo. Wewe umeweka nadhiri utakaa wiki mfululizo au siku 3 au mwezi mfululizo, lazima ukae mfululizo. Ukatoka ukasema, leo bwana nimechoka, hata niende zangu nikaangalie mpira au niende dukani nikajulie kazi. Itakubidi uanze tena upya, lazima uanze upya. Mambo ambayo yenye kukata kule kufuatana zile siku, ulevi, kutoka katika Uislamu, kukusudia kuundama, kutoka bila haja. Kuna dharura yote? Ni mgonjwa nenda hospitali, sawa. Nendao kumwangalia mgonjwa haifai. Nendao kuzika haifai. Ehe, mimi nimetoka nenda hospitali, sawa, ni dharura, si dharura? Ni dharura. Lakini nikakuta watu wamebeba janaiza na mimi nikaenda, lakini sikutoka katika ile njia alikuwa mimi ndo nendayo, haina neno. Mimi naenda hospitali, nilipokwenda hospitali nikaenda katazama na wagonjwa, haina neno, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka kwa ajili ya dharura. Mimi naenda hospitali, kwenye njia yangu nimesikia fulani naye amekuja kutoka safari, nikaingia kumsalimia, haina neno. Kuna mambo yakitokea ikiwa wewe umeweka nadhiri, umetia nia itikafu ya mfululizo siku maalumu, wazimu haikatishi. Umekuwa na wazimu siku 3, wazimu umekushika, haina neno, bora hukukusudia. Umefent, haiharibu, ukiamka endelea. Umetolewa kwa lazima, watu wameingia msikitini, uchapachapa watu mukakimbia, hapo haikatishi. Hedhi, mwanamke ameweka itikafu akae mwezi, haiwezekani mwanamke uketi mwezi bila kupata hedhi. Siku za hedhi atatoka ende nyumbani, akirudi ataendelea akamilishe siku 30 kuisha. Ama mwanamke ametiania uketi itikafu wiki, je, yawezekana kwenye mwezi apate wiki bila ya kupata hedhi? Yawezekana. Akikaa siku ambao kwamba zitakuja hedhi yake mkatishe, itakatika. Sababu alikuwa aweza kutaua ile wiki ambayo wajua hakika mimi sasa haiji tena damu. Muadhini aadhini nje ya msikiti. Kuna sehemu wewe ni nje ya msikiti, mathalan mnara umejengwa nje ya msikiti, ndio aenda kuadhini apande juu, Haina neno kutoka. Adau shahadatin taayanat alayhi walam yumkin adauha fil masjid, wewe ndo watakiwa kwenda kutoa ushahidi na hakuna mwingine, ni wewe, na haiwezekani ule ushahidi kutoa pale msikitini, lazima uende kwenye mahakama, utatoka haito. Alidda idha kanat ghaira mutasabbibatin laha, eda idha kanat ghaira mutasabbibatin laha. Hii ibara tuiate, tutakuja kuelezea siku nyingine. Sasa mimi najua ni lazima nitoke msikitini, yani sitoweza kukaa mwezi kamili. Kwa mfano, kuna mali yataingia na hawezi kutoka mpaka mimi nende. Wakati wa kukaa nikasema nimeweka nadhiri au nimeweka nia kuketi itikafu mwezi mzima mfululizo, ila siku fulani, tarehe fulani, saa fulani itabidi nitoke, nataka kwenda kulipia juti, nataka kwenda kulipia hichi, kulipia hichi. Au asubuhi asubuhi mimi nitakuwa natoka kwenda kutizama mzee wangu ni mgonjwa, itafaa, yafaa maadamu ile sharuti haipingani na itikafu. Sio usiku usiku nikalale na mke wangu, haifai. Kwa hiyo ni muhimu nyinyi wanawake, ikiwa una nyumba yako, hakikisha una sehemu maalumu umeiweka, hiyo sehemu ni kwa ajili ya itikafu ili upate thawabu kwa baadhi ya madhehebu. Na lakini hakuna jambo zuri kama kumsaidia mwenzako, hushinda itikafu. Siku moja Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu alikuwa amekaa itikafu msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara kaonekana mtu ameingia ana dhiki. Abdullah bin Abbas akamuuliza, mbona una dhiki? Akamwambia, duyunun alzamatni li fulani, na deni la fulani limenilazimu. Sayyidina Abbas akamwambia, utaniruhusu mimi nikazungumze naye? Akamwambia sawa. Alipoinuka ataka kutoka, kuna mwingine akamwambia, ya ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wewe lakini si umetia nia itikafu, mbona watoka? Akamwambia, nimemsikia mwenye kaburi hii akisema, la an amshia, mimi kwenda, fi hajati akhi, kwa haja ya mwenzangu, fa aqdhiya lahu, nikamkidhia, khairan li, ni bora kwangu mimi, min an atakifa fi masjidi hadha, kuliko mimi yeye Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kukaa itikafu katika msikiti wake mwaka tena, akifunga mchana akiinuka usiku. Msikiti wa Mtume mwenye kukaa ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa amefunga. Kwa hiyo isikufanye itikafu yako ukaata kukidhi haja za watu. Elewa, kukidhi haja za watu ni bora zaidi kuliko kuketi itikafu msikiti wa Maka au Madina. Hakuna kitu kizuri kama mtu kwenda na kutembea kwa ajili ya kukidhi haja za watu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Na mankana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Wewe ukiwa katika kuwakidhia haja wenzako, na Mungu ukidhia haja yako. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake, na atufanye sisi ni sababu za kukidhi haja za wenzetu. Atupe fi dunia hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Insha Allah taala, wiki ijayo tunaanza mambo ya haji, tunaanza kueleza mambo babul haji wal umra insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atuinulie hatua, tuende hija. Waliokwenda Mungu awatakabalie na wapeleke tena, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu awainulie hatua na wao waende wakahiji na wakafanya umra. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.